Niungane na wenzangu wote kuwatakieni ndugu zangu wote wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, heri ya Eid al-Fitri kwa kusema Idi Mubarak.
Lakini pia Mwenyezi Mungu anatuambia funga ya Ramadhani, faida kubwa ya kwanza ni kumfanya mfungaji kuwa mcha Mungu. Jambo la pili ambalo nimeona nilisisitize hapa ni kuwakumbusha wazazi wa Kiislamu kutimiza wajibu na majukumu yao. Tunayo haki na wajibu. Wazazi wanayo haki kwa mtoto, lakini pia wanao wajibu kwa mtoto wa Kiislamu. Na hapa nataka niongelee kuhusu umuhimu wa malezi bora ya vijana wetu. Na malezi mazuri yanaanzia kwa baba na mama, yani familia. Sasa hivi limeibuka wimbi la baadhi ya wakina mama, mmewahi kusikia wenyewe wanajiita single mother, na wako very proud kwamba wao ni single mother na wanao uwezo wa kulelea vijana wao bila ya uwepo wa wenza wao. Sasa sisi wana hatuhitaji bwana, talea watoto wangu mwenyewe. Mimi ninaamini malezi bora ni ya baba na mama. Kwa hiyo mabinti wa Kiislamu wasijiingize na wasijifaharishe na kitu kinachoitwa single mother. Wanasema wewe niache tu, nitalea mwenyewe. Ndio mwishoni tunaona vijana wetu mitaani wakiwa hawana maadili. Na ninasema haya kwa sababu jamii bora, Tanzania bora, Mwanza bora itajengwa na vijana bora. Na vijana bora hawawezi kupatikana kama hawana malezi bora. Na dini yetu na dini nyingine zinao wajibu wa kuhamasisha, kuambukiza, kufuata misingi ya dini zao, kuwarithisha watoto na vizazi malezi bora. Sisi viongozi wa serikali tutaongoza vizuri endapo jamii yetu ni nzuri, endapo jamii yetu imestaarabika. Unaweza ukapata fedha nyingi, lakini kama hujailea familia yako vizuri. Nilikuwa mkuu wa wilaya pale Arusha, nikafanya operation ya kukamata mateja wote pale Arusha, alafu nikawapeleka kwenye kituo vya kuondoa uraibu wao. Lakini kila niliyemuuliza nikagundua vijana wale wengi walipoteza malezi ya wazazi wao wawili. Kwa hiyo wazazi wako bize kuhangaika na dunia wapate fedha nyingi, lakini baada ya kuzipata fedha hizo wanazitumia kuwapeleka watoto wao sober house, kwa sababu wameambukizwa na madawa ya kulevya, hawana uwezo tena wa hali wala mali. Kwa hiyo tunaishia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu mmoja aliniuliza yatima ni nani? Sasa alitarajia niseme ni yule aliyefiwa na wazazi wake kabla umri wa miaka 18 au mbale, lakini nikamwambia nenda kasome vizuri, yatima ni mtu yoyote aliyekosa elimu na adabu. Kwa hiyo hata ukikosa adabu kupitia malezi ambayo sio sahihi, maana yake wewe pia ni yatima. Kwa hiyo tusiwafanye vijana wetu kuwa yatima kwa ukosefu wa adabu. Ndio maana nimesimama hapa kusisitiza na kuwakumbusha, na tunaambiwa kumbushaneni, hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nimesimama kuwakumbusha nyie, lakini kuikumbusha pia nafsi yangu kuhusu malezi bora ya vijana wetu. Kwa hiyo ninasisitiza kuhusu malezi, ninasisitiza kuhusu umuhimu wa kuwalea watoto wetu vizuri.
Na hapa pia ninawakumbusha, ninafikiri mashehe watanisaidia, hata mtoto anapozaliwa mpaka anapoachishwa kunyonya inatakiwa iwe muda gani? Muda gani? Lakini sasa wakina mama wengi, mtoto miezi 6 tayari anashikishwa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, ya ngamia. Sasa baadaye ukiona mtoto amepungukiwa mambo fulani unashangaa, kumbe hakunyonyeshwa inavyostahili kwa mujibu wa utaratibu ambao tumewekewa ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo twende huko.